Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Wanasema siku zote sisi ndio tuko na sisi ndio wenyewe. Ni Jumapili tulivu tunapokutana katika mpango mzima kipindi Sanaa ya Kiswahili, na leo hii tumetua katika shule ya mabanati ya Vine Spring eneo la Ruai. Kumbuka ni shule, mtazamaji, ambayo iliasisiwa mnamo mwaka wa 2004. Nakumbuka mwaka wa 2004 nami nilikuwa kidato cha pili. Kwa hiyo shule ikianzishwa, mimi nilikuwa kidato cha pili. Ni shule, mtazamaji, ambayo ina mabanati takriban 450, ina walimu takriban 28 wanaofunza mafunzo mbalimbali. Ni shule, mtazamaji, ambayo tuko Nairobi, lakini hatuko mbali sana na kaunti ya Machakos, kwa sababu ukisongea kidogo utakuta eneo la Joska. Joska sinema yako, mtazamaji. Mtazamaji, kumbuka ni kipindi Sanaa ya Kiswahili kinachowapatia fursa wanafunzi kote nchini kuweza kuonyesha makali yao katika ustadi wa lugha, ikiwa pamoja ni sarufi, misamiati, talanta na vile vile pia fasihi na weledi wa kuchambua vitabu. Kumbuka mtazamaji, tuko eneo bunge la Kasarani. Kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Karibu mtazamaji kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo na siko peke yangu. Sijui nimuite mtumishi, nimuite pasta, nimuite mwenye pesa, maana watu wanasema mtu akiwa na kiara huwa kuna pesa. Lakini kwa mfano tu apite ndege alafu aangushe mali juu ya kipara cha Momanyi, itakuwaje?
Asante sana mtazamaji. Mswahili anakuambia siku zote hadhari inavunja hatari, japo shwari bahari haikosi mawimbi. Na ukaribisha kwenye kipindi chako cha Sanaa ya Kiswahili popote ulipo, nina imani kuwa tutakuwa tunapiga mbizi na makafi katika bahari hii yenye vipaji chungu tele, yenye talanta siku tele. Hapa ndipo wanafunzi wamekusanyika, wanafunzi wamejaa tele tele kama pishi la mchele. Vine Spring, eh? Vine Springer. Sikiliza mtazamaji, sauti za kumtoa nyoka pangoni. Watoto wameketi wakatulia, na siku zote hapa ndipo maskani ya vipaji. Lakini kumbuka, kama ada na desturi, lazima uikubali bila tafadhali. Hii ipe ikibali. Sanaa ya Kiswahili. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi. Tukae mkao wa kusikilizana.
Bila shaka mtazamaji, ni kipindi ambacho aghalabu huwa hatukosi majaji. Hawa sio majaji wa mahakama zetu nchini, la, ni majaji ambao ni waalimu, huwaelekeza wanafunzi pale ambapo watakwenda pogo bin mserego. Na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, miongoni mwa majaji wa Sanaa ya Kiswahili Jumapili ya leo, mmojawapo ni mwalimu wa idara ya Kiswahili katika shule hii ya Vine Spring. Mwalimu, tizama kamera mbele yako, msalimie mtazamaji, jidai, jifutue, jifurishe, uko nyumbani.
Karibuni sana watazamaji, nikiwa ni mwalimu mkuu wa idara ya Kiswahili katika shule hii. Najivunia wanafunzi hawa kwa sababu wameketi sako kwa pako tayari kujifundisha. Wama atangaye sana najua hujua. Karibuni sana na tunashukuru tunapoenda kuonyesha vipaji na maneno mengine mengi ambayo tumejifunza na tunataka kuonyesha weledi wetu.
Vile vile pia pembezoni kushoto yupo mwalimu Kikechi Kombo, ukipenda muite Bartholomeo. Bartholomeo, mtazamaji, ni mtu aliyekula akashiba. Bartholomeo Kikechi Kombo, fursa ni yako.
Nashukuru Rashid na vile vile mwalimu Alvin na mwalimu na mkurugenzi kwa makaribisho hali hapa. Wanasema tuko maeneo ya Ruai, yani katika kaunti ndogo hii ya Njiru, na hapa ndipo vijana mamboleo watakuambia hapa ni home, kwa sababu nipo nyumbani. Ukitupa jiwe ovyo ovyo, bila shaka utawahi mifuko wangu pale nyuma. Uwanja uonao hapa nyuma ndio ulionipa mafanikio makubwa sana katika mchezo wa raga, nikifundisha katika shule ya upili ya Muhuri Mshiri, shule jirani, kwa miaka mingi mno. Mimi jina langu ni Kechi Kombo, mmoja wa majaji, ambapo ndawaelekeza wanafunzi watakapowasilisha katika kitengo cha bunge la mwanafunzi cha Mshabongo na vile vile katika kitengo cha fasihi. Mimi vile vile ni mwandishi wa vitabu vya shule ya chekechea, shule ya msingi, shule ya upili na vile vile shule ya JSS. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri kufikia mwisho wa kipindi hiki. Bila shaka sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Wama husema mti mkuu ukianguka wana wa ndege huyumba. Nashukuru bingwa.
Siku zote mtazamaji, elimu ni kama taa, siku zote inazagaa gizani, na ilivyo ada na desturi, mali bila daftari hupotea bila habari.
Wanapoingia katika ukumbi huu kukupatia burudani katika sanaa ya Kiswahili, Vine Spring wamenolewa wakanoleka. Sasa tumekusanyika tayari kukuambiza, kukujulisha, waweze kukupasha kwa kina zaidi kuhusu mambo haya. Tusiandikie wino kwa mate wakati wino upo. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi Mtukwao. Usipime.
Na kwa sasa mtazamaji, tupate wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na undugu, raha tupate na ustawi.
Hatuna budi kung'oa nanga kwenye kipindi chetu. Mtazamaji, kipindi Sanaa ya Kiswahili kinachokujia kila siku ya Jumapili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1 ni kipindi chenye sehemu nne kuu. Mtazamaji, sehemu ya kwanza huwa ni kipaji changu. Hapa ndipo pale ambapo tunatathmini weledi wa wanafunzi katika talanta na vipaji mbalimbali. Sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki ni bunge la mwanafunzi na chemsha bongo. Sehemu ya tatu ni fasihi na uchambuzi wa vitabu. Kisha sehemu ya mwisho na ya nne ni ya burudani, kujiachilia kwenye densi. Lakini kwa sasa mtazamaji, ndo mkoko na alika maua, kipindi Sanaa ya Kiswahili, na kwa sasa ni fursa ya wanafunzi kwenye awamu ya kwanza ya kipaji changu. Hapa ndipo tutabaini mbivu na mbichi. Je, wanafunzi wana weledi wa kutangaza, wana weledi wa kukariri mashairi, wana weledi wa kuimba na wa uchoraji? Usiende mbali mtazamaji, wanafunzi, fursa ni yenu.
Jumapili ifikapo watu wengi makanisani, Jumatatu na Jumanne wamweka Mungu kando. Je, Mungu ni nguo?
Wamama barabarani, masengenyo chungu mzima, hata kuomba waombi, hata kusoma Biblia wasomi. Je, wamwabudu nani?
Wavijana barabarani wamenyoa kweli kweli, bush na bash wakiwasimamisha wasichana. Je, wasichana ni matatu?
Wasichana barabarani wamevaa kweli kweli, minisketi na tumboketi, my dress my choice.
Wasichana barabarani wamevaa kweli kweli, minisketi na tumboketi, my dress my choice. Asanteni.
Ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, naye Mungu akatukumbatia.
Je, ni nani angeweza kutuinua, kutuweka juu? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatuinua. Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya.
Amefanya, amefanya, Mungu amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya, Mungu amefanya.
Na mtazamaji popote ulipo, hujambo na karibu katika idara yetu ya Vine Nipashe. Jina langu Gladys Mungai. Hayawi hayawi mwishowe huwa. Kituo cha KBC cha utangazaji cha zuru shule yetu ya upili ya Vine Spring, huku wanafunzi waongoja kwa bashasha iliyo juu. Valentine Msimbi na habari zaidi.
Asante sana Gladys. Kundi la watangazaji la KBC la kita kambi katika shule ya wasichana ya upili ya Vine Spring. Lengo kuu likiwa ukuzaji wa talanta kama vile utangazaji, uchoraji, uigizaji na talanta zinginezo, na pia kutukuza lugha sifika ya Kiswahili. Wanafunzi katika shule hii wawapokea wageni hawa kwa furaha na bashasha, wakiwa na matumaini sufufu kuwa Kiswahili kitatukuzwa katika shule yao. Nikiripotia habari za Vine Nipashe, jina langu ni Valentine Alice.
Hapo kwa talanta tuseme kuwa ni kweli kuwa samaki mkunje agali mbichi. Kwingineko, wanafunzi wa kidato cha nne Nchi nzima wajitayarisha kwa mtihani wao wa kidato cha nne. Mwanahabari wetu Nicole aliweza kuzuru shule moja ambalo liko katika kaunti ya Nairobi na maelezo zaidi.
Wanafunzi wa kidato cha nne katika shule hii walikutana na walimu wao pamoja na wanakamiti wa shule mnamo tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 24 na wakajadiliana jinsi watakavyofanya ili kufuzu katika mtihani wao. Walikubaliana kuwa watapata alama 8.17 ikiwa ni alama ya B hasi. Nikiripotia habari za Vine Nipashe, jina langu ni Nicole Wamboi.
Nami ni kuwatakia wanafunzi hao kila laheri katika mtihani wao, huku nikiwakumbusha kuwa mtumia juani hulia kivulini. Kwingineko, mwanariadha Ruth Chepngetich aweza kukimbia mbio za marathon za wanawake huko Chicago na ajishindia ubingwa. Faith Mela na habari zaidi.
Asante sana Gladys na kupata barabara kabisa. Mnamo tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2024, Ruth Chepngetich aliweza kushinda mbio hizo kwa mara ya tatu kwenye historia. Alitumia saa 2 dakika 9 na sekundi 57 kukata utepe. Alifuatwa na Sutuma Kabede na Irene Cheptaa walikuwa wa pili na watatu mtawalia. Mweumela, Vine Nipashe.
Asante sana Momela, nami ni kuwapa hongera wanadada hao kwa vile ambavyo walivyofanya. Sina budi kusema kuwa waama walivyosema, kilicho na mwanzo lazima kiwe na tamati. Natamatishia hapo na nikiwahimiza kuwa msisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii www.vine.com, mitandao yote ya kijamii.
Kwa majina ni Angel Clara, niko kidato cha pili. Nimewaletea mchoro wangu mnavyoona. Huyu ni kibonzo. Nimemchora kibonzo huyu manake mi napenda kuwatazama vibonzo kwenye televisheni. Asante.
Jina langu ni Mary Kiragu. Hivi leo nimewaletea michoro yangu. Hawa ni vidosho. Wanaelezea urembo wa wanawake. Asanteni.
Naam, mtazamaji, baada ya kuweza kukamilisha sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili ambapo umejionea vipaji mbalimbali. Waswahili siku zote wanasema kinolewacho daima dawamu hupata, na wanafunzi hawa wamenolewa na wamepata. Kwa kweli mawasilisho yao yamekuwa bomba bin bomba, mtazamaji, sisemi kitu. Hadi kufikia hapa sina budi kutamatisha sehemu yetu ya kwanza kipindi Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja, ukiwa sebuleni ama hata ukiwa hotelini ama hata ukiwa chumbani kwako. Kipindi ni Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga ya kitaifa unayoenzi ya KBC Channel 1. Sisi ndio wenyewe, Kiswahili ni nyumbani. Mtazamaji, mimi napunga unyunyu kidogo, lakini katika muda usomeza punje, mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi leo amepiga 3 piece, ataingia hapa ndani kuweza kuendeleza sehemu yetu mtazamaji ya Chemsha Bongo na Bunge la Mwanafunzi. Usibonyeze remote ya runinga yako.
Barabara mtazamaji, kumbuka ndio wakati tuliousubiri kwa hamu na hamumu. Anakuambia hamu na gamu Mtanzania na Mkenya vile vile, lakini kumbuka Mswahili anakusadiki sana kwamba hapa ndipo tunakutana kwenye bunge la mwanafunzi. Siku zote hapa ndipo wanagaragazana, wanaambizana, wanakumbushana na kuchangamshana. Katika bunge la mwanafunzi, kwanza unajitambulisha. Tuanze na mbunge wa kwanza hapa. Jina lako nani?
Kwa majina ni Natasha Wanjiru.
Jina lako ni Natasha Wanjiru. Asante sana Shiro. Mbunge katikati pale.
Kwa majina ni Jane Kwamboka.
Asante sana mbunge. Upande ule mwingine.
Hadasa Mrigi.
Asante sana mbunge Hadasa Mrigi. Upande wangu wa kushoto wapo pia wabunge. Jina lako nani mbunge?
Penina Ndano.
Asante sana Penina. Mbunge katikati.
Alisha Mutinda.
Alisha, asante sana mwana wa Mutinda. Jina lako nani?
Vanessa Hairo.
Asante sana mtoto wa Mungu. Kwenye mada hii Ambayo siku zote mtazamaji inawafaidi zaidi wanafunzi kwa minajili ya kuandika insha za mjadala. Ni insha za kiuamilifu hizi. Lazima hoja uzitetee. Hoja zako ni hoja gani? Kumbuka katika mada ya leo twasema hivi: mfumo wa CBC ni mfumo ambao unajitosheleza. Ni kweli licha ya serikali kujizatiti na kuhakikisha kwamba mfumo huu umeafiki mahitaji ya karne yanayokwenda sambamba pia na malengo 30 ya ulimwengu. Ni makusudi yetu kwamba leo tunataka kusikiliza maoni ya wabunge hawa. Upande wangu wa kushoto ni upande wa kupinga, kumradhi, upande wa kupinga, na upande huu wa kulia ni upande wa kukubali. Tusikilize kwanza. Wanjiru, unasemaje kuhusu mfumo huu wa CBC? Ni mfumo unaojitosheleza. Unakubali ama unakataa?
Ninakubali kuwa mfumo huu wa CBC ni mfumo ambao unajitosheleza. Asante sana mheshimiwa kwa kunipa fursa hii kuunga mkono mada isemayo mfumo wa elimu wa CBC unajitosheleza. Mnenaji wetu wa tatu Adasa Murigi atatueleza jinsi ambavyo CBC unaleta ubunifu na uvumbuzi. Naye mnenaji wetu wa pili ambaye ni Jane Kwamboka atatueleza jinsi ambavyo CBC unaleta uadilifu. Nami mnenaji wenyu wa tatu Natasha Wanjiru kutoka shule ya upili ya Vine Spring nitaeleza jinsi ambavyo CBC inaleta ujuzi wa vitendo. Wanafunzi wa CBC wanaonekana kufanya vitu ambavyo vimepiku umri wao, kama vile wamebobea kwa kazi ya mikono, kama vile kupika, kujishonea nguo, kushona mikeka, kuunda shanga. Hii yote imesababishwa na CBC, na hii itakuja kutusaidia katika nchi yetu siku za usoni, kwa sababu wanafunzi hawa hawatataka kuajiriwa, watajiajiri, na hii itasaidia nchi yetu. Asante.
Tumpige makofi basi. Hey. Mbunge Penina naona mdomo wake unamuwasha sana, ananiambia sikubali sana na hizo kauli. Penina, unasemaje?
Ningependa kuzungumzia jinsi ambavyo mfumo huu wa CBC una gharama kubwa ya utekelezaji. Wajua ni kwa nini?
Niambie.
Shule zile ambazo ziko kwenye ama shule zenye ziko upande wa kijijini na shule zenye ziko upande wa mashambani, hizi shule zitakosa, au nirekebishe niseme hivi kwamba hizi shule kwa sababu ya kukosa miundo mbinu ambayo inastahili au kukosa vifaa maalum za kufundisha wanafunzi, kuna shule ambazo zitatimiza ama zitafunza wanafunzi wao bora na kuna shule ambazo hazitafunza wanafunzi wao bora. Ni kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu ya mfumo huu wa CBC si kama masomo ambayo sisi tunasoma ambao unajulikana kama 844. Ni mfumo mwingine mpya ambao umekuja. Kwa hivyo una gharama kubwa, gharama kubwa zaidi ambao utahitajika. Na ndio maana napinga kwamba mfumo wa CBC haujitoshelezi.
Naona pale Murara anasema kwamba sikubaliani, huu ni mchezo kweli, kazi mbi si mchezo mwema. Unasemaje mbunge?
Kwanza nimrekebishe mwenzangu upande wa kupinga Penina kuwa kila kilicho kizuri kinakuja na gharama yake. Kama alivyonena mnenaji wa kwanza Natasha Wanjiru, mimi hapa Jane Kwamboka nitaiunga pointi yake mkono kwa kusema kuwa tukizingatia vitu kama vile vipaji vya wanafunzi walioko katika mfumo mpya wa CBC, inatoa nafasi kwa mwanafunzi ili kujifunza mwelekeo mpya na kutumia kipaji chake ili kujinufaisha katika maisha ya baadaye. Wanafunzi wa mfumo wa CBC hawalinganishwi kamwe na wanafunzi wa mfumo huu wanaosema 844. Mpingaji pale Penina hawalinganishi kamwe, tukizingatia wao wanafanya vitu vihalisi inavyotakikana. Kama ni kushona, sisi tunafunzwa kwa makaratasi tu, wao wanafunzwa jinsi ya kuishona shanga hizo, na hiyo inamwezesha mtu kujiwezesha na kujipa kipato hapo maisha ya nje. Asante sana mheshimiwa.
Tupige makofi jamani. Mtoto wanatema lulu kweli. Wanasema kwamba huu mfumo kipaji kinalipa, lakini je, Mtindo unakubali? Sikilize Mtindo anasemaje mbunge huyu.
Mfumo huu wa CBC unaleta gharama. Ndio unaleta gharama, lakini pia Kuna uhitaji wa walimu walio na ujuzi maalum, na mfumo wetu wa 844 tunayoisoma saa hii yetu, walimu wetu wana ujuzi mwingi sana kushinda hao walio na mfumo wa CBC. Wanafunzwa ndio, lakini hawana ujuzi unaotakikana kufunza mfumo huu wa CBC. Ndio maana naipinga hii mada. Asanteni.
Tupige makofi Mutinda. Kujizatiti kwetu katika mfumo. Wanafunzi wapo shuleni, utekelezaji wa mfumo ndio ngoma. Unasemaje mbunge?
Kwanza, katika upande wa kupinga, mnenaji wa kwanza amezungumzia kuhusu gharama kubwa. Gharama. Wataka kuniambia kwa sasa hivi kwenye shule unayosoma gharama si kubwa? Pili, mnenaji wa pili hajaeleza kuhusu hoja yake, hajaitoa. Hoja yako ilikuwa gani? Ila umesisitiza kwa hoja ya kwanza ambayo gharama kubwa ipo, ila CBC haipo. Elimu ya CBC haina gharama kubwa. Nasisitiza kwamba haina gharama kubwa kwa kuwa CBC nina kipaji, nitajiajiri, kama nitaimba nitakuwa sawa, najizatiti, nitakuwa imara. Kipaji changu zawadi yangu. Mungu hawezi kukuumba bila kipaji. Mnajua kwanza kwa upande wangu amezungumzia kuhusu ujuzi wa vitendo. Vitendo. Kwanza vitendo ni nini? Waelewa vitendo? Vitendo tunasema kutenda. Kutenda. Kutenda kitu kitendo. Sawa? Kama hujapata vizuri ni bora urudie kwenye hiyo mada uelewe alivyosema hoja yake ujuzi wa vitendo. Wa pili amezungumzia kuhusu uadilifu. Mzungumzaji wa upande wangu kazungumzia kuhusu uadilifu. Umepata? Mimi pia nitazungumzia kuhusu wa talanta. La, siruhusiwi kusimama. Talanta kwangu nitaunganisha zikuwa zote tatu. Uadilifu ni nini? Haina haja nikupe kwa kuwa utanipata. Pili, kujiajiri. Nikiwa na talanta yangu nitakuwa mtu imara kabisa. Nikifikiria venye nitakuwa hapo baadaye, bila hii sijaipata vile 844. Hiyo nini? Njooni CBC. Njooni muone venye maendeleo yapo. Njooni mpate kila kitu. Wengine kusema kweli, wengine wenu hapa hamjazawadiwa katika masomo. Ndio sivyo? Ndio nakwambia njoo CBC. Uje tukubaliane na hii mada. Karibia. Na kama hujaelewa vizuri nitakupeleka tu hapa nje uweze kuona vile watoto wameendelea katika CBC, elimu, mfumo wa elimu ya CBC. Upo sawa, upo nyonyo, kila kitu.
No.
Sawa. Asante mheshimiwa.
Anasema ni Hadasa. Anasema ni Hadasa na amefika kwa nasa. Tupige Hadasa makofi jamani. Anakwambia sakafu inawaka moshi na sakafu imepata vumbi. Waambie mama.
Asante sana mheshimiwa wa kunipa fursa hii kupinga mada isemayo kuwa mfumo wa elimu wa CBC haujitoshelezi.
Wape dawa.
Haujitoshelezi.
Wape.
Naam.
Hey.
Jasiri. Wajiita mjasiri.
Ndio mimi jasiri.
Jasiri.
Kabisa.
Unajua jinsi mfumo wa elimu wa CBC ni mzigo katika wazazi wetu.
Mzigo kwako lakini si wazazi wetu.
Ni wazazi.
Mikrofoni.
Na wale upo shule inajitosheleza. Wakati mnatuma wanafunzi nyumbani wakalete mayai, mayai mawili, shule nzima inashinda kuleta mayai.
Kwa kweli wapate elimu, lete hiyo mayai tuwafunze vizuri kupika.
Jamani. Basi mwajitosheleza, si nimewauliza mwajitosheleza.
Tupo nyonyo dada.
Basi timizeni majukumu yanayohitajika shuleni.
Oda, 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 oda. Oda.
Pindi.
Oda.
Aya, kumbuka si majibizano, ni wakati mtu anafaa kusikiliza mwenzake, sio? Ampe muda. Mpe muda. Mwirigi, unawasha sana. Mpe muda amalize kauli zake.
Jasiri. Jasiri, vipaji. Mfumo wetu wa 844 tuko na vilabu. Vilabu ya kukuza vipaji vyetu. Wenye sauti, wenye kujua kuchora na hadi wenye kujua kucheza kandanda. Tuko na vilabu. Mama we nikwambia basi, CBC si kitu. Kitu ni akili yako. Akili. Jina langu ni Vanessa Airo.
Haya mtazamaji, nakwambia hapa kumechacha, kuna chacharika. Tumesikiliza hapa anateta, huku anateta. Nani msema kweli? Kumbuka huyu ni Vanessa ananasa na huyu ni Adasa, wote wananasa. Wapiga makofi jamani. Narejea. Mmoja azungumze kwa niaba yenu kabla hajamaliza. Ama anazungumza kidogo. Hebu tusikilize anasemaje. Adasa.
Wa virabu. Mama yo. Mwapata watoto wengi kwa kunengua viuno vyenu humo. Baadaye mpate watoto mtuletee huku mkisema pesa gharama kubwa. Samahani. Kwa kutoa makosa, I think nadhani inafaa kuwa 844 C844 kwa Kiswahili ila si Kimombo. Pia ukisema kunengua, sijui nikupe mfano hivi, nikueleze jinsi mnavyonengua huko. Wasema vipi kwaitwaje? Amenuna kweli. Sasa wacha nikusisitizie dada. Mnenaji, samahani, hata na kuweka karibu nami, acha tu nikutoe. Na kusisitizia kuwa kwanza hujatoa hoja yako katika hilo kundi lenu la shujaa. Shujaa wako wapi? Wa pili hakutoa hoja, wa tatu hakutoa hoja. Hoja ni moja, ukizingatia kwetu twagoja muda tupewe tutoe hoja zingine. Mama yo, twaenda nyumbani na vikombe. Sawa, jaji, ingelikuwa ni mimi jaji, kwa kweli hawajatoa hoja zinazopinga kuwa elimu ya CBC haijitoshelezi. Gharama kubwa ambayo nimewambia kunengua kwa viuno zenu huko, mlituletea watoto mkiteta huko hakuna pesa. Poleni. Sie tuna pesa. Tunazo, mkitaka hadi saitwa hapa. Hapo kunisisitizia lao tu Mungu aliumba kila mtu na kipaji chake. Tambua hilo. Sawa?
Haya, tusikilize, funga kazi, funga kazi upande wako. Naona hapa Wanjiru anashangaa sana.
Naam. Kwa mzungumzaji wa tatu upande wa mashujaa, nikukumbushe tu mfumo wa CBC unamtuma mtoto nyumbani, nenda kalete mayai, nenda kalete kuku, tuje tupike humu shuleni. Kila kitu tunachofanya lazima kiwe na ushahidi wake, na wewe pia mzazi, mwisho wa siku unataka kumuona mtoto wako akiwa amejua kuyapika yale mayai, akiwa amejua kupika ile kuku. Ndo maanake walimu wanawatuma watoto wao nyumbani, nenda kwa mzazi mwambie akakupe mayai ili tuje shuleni tukufunze jinsi ya kupika, alafu mwisho wa siku tunatuma video kwa wazazi na tunawapa mayai hiyo tuliyopika, mtoto ampelekee mzazi wake.
Haya, tuanze na Penina kwanza. Penina, unasemaje? Tunamaliza.
Asante mwanajaji kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa kwa kunipa fursa hii. Hivi basi, kutoka kwa kundi la Jasiri, nina swali moja. Kutoka mfumo huu wa CBC uwepo, ni vipaji vingapi vimekuzwa? Umeona watoto wangapi saa hii ambao wanaimba? Umeona watoto wangapi saa hii ambao wanajua kupika nyumbani? Swali lingine ambalo ninalo, kutoka mfumo huu wa CBC utokee, jamani, nina ndugu zangu ambao wako katika mfumo huu. Sijawahi kuona mayai ama chochote kimeletwa nyumbani. Sijawahi kuona video yoyote ambayo imeletwa. Kwa sababu hiyo namaanishaje? Mfumo wa CBC hautoshelezi.
No, hebu sikiliza anasemaje mwenzake.
Hapa ni patashika nguo kuchanika.
Naam. Asante sana mheshimiwa kunipa fursa hii.
Funga.
Mara ya pili. Kwanza ningeanza kwa kumrekebisha Jasiri Adasa Mrigi. Sisi ni shujaa. Shujaa. Naam, ulisema mnenaji wa kwanza pande wetu wa shujaa hajasema, hakunena wala hakusema hoja lake la kwanza. Na mnenaji wa pili ukasema hakusema hoja lake la pili. Nami binafsi ukasema sijanena hoja langu la tatu. Basi acha nikukosoe. Nilisema hoja langu, nilisema ni mzigo kwa wazazi. Yaani mzigo kwa wazazi. Mnenaji wa pili akasema kuwa walimu yani hawana ujuzi wa kutosha. Hawana ujuzi wa kutosha. Alafu na mnenaji wa kwanza akasema nini? Ni gharama kubwa, yani kubwa kuliko. Au wasema kazi kunengwa viuno. Kazi kunengwa viuno. Wajua mwimbaji mmoja hajasoma CBC lakini yafika mbali, amfika mbali huko. Dar es Salaam afika mbali huko na hajasoma CBC. Ni hapa hapa penye tuko, penye we upo ndo penye basi yeye alikuwa. Yupo wapi sasa? Yupo wapi? Uko ng'ambo dadangu, acha nikwambie. Tafakari ya babu hayo. Yupo wapi?
Ah, makofi piga sala. Anakuambia Mswahili, wagombanapo ndovu siku zote nyasi zinaumia. Bunge linawaka, wabunge wamejizatiti, kauli wamezitoa. Zuchu anakuambia raha ya ukwaju ni kunyunyiza kisha kaonja moja moja tu viwango. Kasma nusu bi nusu. Amekwambia mambo nyonyo. Raha jipe mwenyewe mpenzi mtazamaji, ni sanaa ya Kiswahili. Tukirudi ndani ya Chemsha Bongo, halafu majaji watatueleza kati ya Jasiri na Shujaa nani wa kusema. Shujaa, shujaa eh? Jasiri eh? Moto kama pasi, usiondoke. Shukran jazila mpenzi mtazamaji, kama ada na desturi, hapa ndipo tunakutana tena kwa mara nyingine katika kitengo cha Chemsha Bongo. Hapa wanafunzi wameketi kitako angalau kukupa majibu moja kwa moja. Wajitambulishe. Jina lako nani?
Masi Laleti.
Masi Galete. Asante sana. Upande wa katikati.
Faith Oyugi.
Asante sana Bi Faith Oyugi. Na wewe binti?
Michelle Mukami.
Asante sana Michelle Mukami. Upande wangu wa kulia.
Vanessa Mrigi.
Vanessa Mrigi.
Jennifer Waithera.
Wanakuita nani?
Jennifer Waithera.
Jennifer Waithera, asante sana.
Gladys Mungai.
Gladys Mungai. Moja kwa moja kwenye maswali. Swali la kwanza, Fatuma njoo, geuza katika hali ya kutendewa.
Fatuma alijiwa.
Piga makofi. Fatuma alijiwa. Kuna mmoja hapa amekuwa ameanza kuniambia alinjoewa. Swali la pili, kamilisha tashbihi hii. Tanibiana kama
ardhi na bingu.
Tena?
Ardhi na bingu.
Ardhi na mbingu. Mpiga makofi huyu. Tanibiana kama ardhi na mbingu, ni tengana kama ardhi na mbingu. Swali jingine, maji ya kifuu ni bahari ya nini?
Chungu chungu.
Kwa sauti hii.
Chungu chungu.
Moja tu, mbona nataja mbili?
Chungu.
Una hakika?
Naam.
Mbona unafanya mchezo? Una hakika?
Naam, na hakika.
Mpige makofi jamani. Haya. Eleza mtazamaji maana ya kirai na maana ya kishazi.
Kishazi ni sehemu moja ya sentensi isiyojitosheleza kimaana.
Kirai, kishazi na kirai. Kama umeshindwa tu niambie pass.
Pass.
Do, umesema pass. Hilo swali nimewaachia majaji, watawapa majibu. Swali jingine. Taja kisawe Cha mwenda wazimu
Ni punguani.
Tena Ni punguani.
Punguani.
Mpige makofi huyu. Kuna punguani, kuna azimtoshi, kuna kichaa na mwenda wazimu Fadhili. Au upande huo mwingine, sikiliza kitanzandimi hiki, utaje namna navyokuelekeza. Mchukuzi alimchochea mchuuzi mjuzi kuchukia mchuzi wenye mjusi.
Mchukuzi alimchochea mchuuzi mjuzi kuchukia mchuuzi wenye mjusi.
Umejaribu sana. Tupate upande huu. Mchukuzi alimchochea mchuuzi mjuzi kuchukia mchuzi wenye mjusi.
Mchukuzi alichochea mchuuzi juzi kuchukia mchuuzi mchuzi wenye uchuzi.
Wamejaribu wote, wapige makofi lakini. Haya, swali la mapisi. Ethiopia ni Uhabeshi. Je, Mozambique huitwa?
Mozambiki.
Maajabu na miujiza. Huitwa Msumbiji. Msumbiji. Mapisi ya mwisho. Seneta ni wa kike. Gavana ni wa kike. Kaunti gani hiyo katika taifa hili la Kenya? Acha niende katika upande wa darasa. Piga picha yangu atakuwa ananifuata tu. Upande wa darasa nani anajaribu? Seneta ni wa kike. Seneta ni wa kike. Jina lako nani?
Njeri.
Mirani Njeri. Kidato cha ngapi?
La tatu.
Haya. Seneta ni wa kike, gavana ni wa kike. Kaunti gani hii?
Nakuru.
Gavana ni nani?
Susan Kihika.
Seneta ni nani?
Sijui.
Seneta ni Tabitha? Tabitha Karanja, sio? Mpige makofi jamani. Haya, baada ya kusikiliza hoja za wanafunzi, mambo mengi ya wanafunzi, tunaenda moja kwa moja kwa majaji tusikilize maoni yao. Imekuwa ni patashika nguo kuchanika. Hapa Mwalimu Kombo bin Shwari.
Bwana Mathias Momanyi katika awamu hiyo ya bunge la mwanafunzi na Chemsha Bongo, hakika katika kitengo cha Chemsha Bongo na vile vile katika bunge la mwanafunzi, wanafunzi waelewa na wakashiriki vizuri. Katika swali la bunge la mwanafunzi, mfumo wa CBC ni mfumo toshelezi. Wanafunzi hawa walibaini kwamba swali la mjadala na wakajikita katika vitengo mbalimbali vya mjadala, wakafahamu kuwa mfumo wa umilisi, yani competence based education, ni mfumo unaolenga kuwapa wanafunzi ujuzi na maarifa mahususi ukizingatia uwezo wao wa kufanya kazi au majukumu kwa ufanisi. Kuna dhana ya kirai na kishazi, kwamba kirai ni sehemu ya sentensi isiyotoa maana kamilifu, na katika kishazi hizi ni tungo tu za sentensi ambazo zinaweza kuwa sehemu moja inaweza kuwa inajitosheleza na kuna fungu nyingine ambayo haijitoshelezi. Hapo ndipo tunapata kishazi huru na kishazi tegemezi. Kwa mfano tunaweza kusema mwanafunzi anacheza mpira, kishazi huru, na mwanafunzi anayecheza mpira basi naye ikawa ni kishazi tegemezi. Bingwa na utumai wanafunzi wameshiriki vizuri, na katika kutathmini yao kati ya asilimia 100 ndio watunuku asilimia 75, yani ahasi. Nashukuru Bingwa.
75 A minus. Wapige makofi hawa. Mwalimu Bingwa Ustadh Alvin.
So dakta kabisa, nami kama jaji wa pili naweza kupongeza kwa sababu wama usema ndugu akigombana chukua jembe ukalime. Wanafunzi wote wawili wamejaribu sana katika sehemu ya kwanza ya mjadala. Nao ninaweza sema kwamba katika sehemu ya mfumo wa CBC wametoa hoja za kupinga, zingine za kupongeza. Zote zinaweza kutoa maelezo zaidi ya kuonyesha jinsi ambazo zinaelewana na kukosa kuelewana.
Tatilia fola katika sehemu hiyo ili mkija kupatana na maswali kama hayo katika mtihani ya kitaifa mkawe ni washindi. Shukran.
Asante sana, wapigie makofi walimu wote. Haya, siku zote tunapiga yetu. Kalabanda, kalabanda, kalabanda. Sinyorita, sinyorita. Sadakta, baada ya kusikiliza namna wanavyogota gogo wanafunzi hawa, umesikiliza mlio wao. Tukirudi itapendeza kwenye fasihi, tusikilize namna walivyochambua vitabu, namna walivyozama kwenye bembea wakabembea, kwenye mapambazuko ya maisha basi na machweo, tutajua namna gani. Tusiondoke, fasihi muda usio mrefu. Asante sana. Asante sana mtazamaji, kumbuka sehemu uliyoisubiri tena kwa mara nyingine ya uchambuzi wa vitabu imewadia. Leo tunaitathmini kazi yake Profesa Adam Shafi. Kwenye kitabu chake anasema vuta ni kuvute. Shafi aliandika Kasri ya Mwinyi Fuadi. Anainua kiwango cha hadithi na fasihi ya Kiswahili katika riwaya hii. Kwanza kuna ndoa ya Yasmin, mtoto wa Kihindi kwa Bwana Reza, mzee sawa na babu yake. Yasmin anafukuzwa na wazee wake kwa kumwacha Raza. Katika upweke anasitiriwa na Mwajuma, shoga yake anayeishi ili kustarehe katika dansi, taarabu na pegi za vikari. Yasmini anaingizwa uswahilini. Kuna wivu unaosababisha kifo cha Shibab, mume wa pili wa Yasmini. Kuna Denge. Yasmini anampenda lakini apendeki. Kwa Denge ni mapambano na ya ukoloni tu na makachero wake. Hii ni vuta ni kuvute ambayo sharti yeye mwenzake waishinde. Kitabu kitamu kama halua kinanogesha. Kitathmini, kitafute. Wewe pia mchapishaji, tunakualika kwenye Sanaa ya Kiswahili. Leta kazi yako tuitathmini, pia ukiidhamini kazi hii ya sanaa, bila shaka utafaidi uondo. Usiondoke, hii ni Sanaa ya Kiswahili. Asante sana. Ni wakati mwingine tena tunasikiliza maoni ya wanafunzi hawa baada ya kuzamia kazi ya fasihi kwenye vitabu chungu tele. Lakini sasa hivi tungependa kuangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha iliyoandikwa na rafiki yangu ndugu Daktari Timothy Ntereba Arege Moriasi. Tutakuwa tunasikiliza namna wanavyoichambua pamoja nami na kuweza kuzamia katika sehemu mbalimbali. Swali la kwanza, hayo ni ya kale na ya kale hayanuki. Wengi hawafuati tena mila hizo. Walimwengu sasa wanavaa sare moja. Weka dondo hilo katika muktadha wake. Tuanze na upande wangu wa kushoto kwa kujitambulisha. Jina lako nani?
Lina Mwaniki.
Asante sana Lina Mwaniki, na wewe?
Migi Nzioka.
Asante sana Binzioka.
Margaret Ngure.
Asante sana Magi. Upande huu?
Monica Matata.
Asante sana Monica Matata.
Esther Makungu.
Asante sana Esther.
Elizabeth Awor.
Safi sana Liz. Moja kwa moja jawabu tupe. Hayo ni ya kale na ya kale hayanuki. Wengi hawafuati tena mila hizo. Walimwengu sasa wanavaa sare moja. Nani kasema hayo maneno? Weka hilo dondoo katika muktadha.
Hayo ni maneno ya Bella akimwambia Neema.
Bella Msemewa
Wako nyumbani kwa Bella.
Hapo ni mahali.
Ni baada ya Neema kuhuzunika kwa kuwa hawapatani na mtoto wake, hawezi kumlea moja kwa moja.
Kwa hivyo Bella anamwambia hivi katika ishara ya kutupilia mbali kitu gani?
Tamaduni.
Mila au sio? Ama desturi, sio? Tumia mikrofoni yako.
Naam.
Asante sana. Mpige makofi huyu. Taja tamathali mbili za lugha zinazojitokeza katika dondo hilo. Hayo ni ya kale. Ya kale hayanuki. Wengi hawafuati tena mila hizo. Walimwengu sasa wanavaa sare moja. Matata.
Kuna takriri.
Takriri
juu kale imerudiwa rudiwa.
Wametumia ya kale, kale kurudia kale.
Mbinu ya pili. Liz.
Ya kale hayanuki.
Ya kale hayanuki.
Hiyo ni methali.
Methali. Asante sana. Estela. Naweza kuongezea? Walimwengu kuvaa sare moja. Walimwengu kuvaa sare moja ni nini hiyo? Jaribu tu. Ehe. Uishaji. Walimwengu kuvaa sare moja, jazanda ama stiara. Sawa? Swali la pili. Eleza sifa za mzungumzaji. Magi.
Naam.
Eleza sifa za mzungumzaji.
Ni mwajibikaji. Anamshughulikia Lemi anapotoka shuleni. Ni mwenye heshima, anamheshimu Neema. Yes.
Ni mwenye bidii.
Mwenye bidii.
Anatukuza kazi yake na kuilinda.
Anatukuza kazi yake.
Ni mtiifu.
Ni mtiifu.
Anamtii Neema ambaye ni mwajiri wake.
Asante sana Mwaniki, tuko pamoja. Wapige makofi. Dunia inaenda ikibadilika. Usipobadilika nayo utaachwa nyuma, ushindwe kuwahi. Eleza muktadha huo. Safi.
Haya ni maneno ya Asna.
Hayo ni maneno ya Asna.
Akimwambia Sara wako nyumbani kwa Asna. Hii ni baada ya Asna kujaribu kumshawishi mama yake kuwa mwili uliokonda ndio unatakikana katika nyakati hizi.
Naam. Asante sana. Tumpige makofi. Narejea upande wenu tena. Papo hapo swali hili nalipeleka moja kwa moja kwake binti Liz pale. Bila yeye chombo kingezama. Ni kwamba siwezi kumwambia haya maana atajishaua. Weka hilo dondoo katika muktadha wake. Bila yeye chombo kingezama. Ni kwamba siwezi kumwambia haya maana atajishaua. Kwa kutumia hoja tano, fafanua umuhimu wa mnenaji wa kauli hii. Bila yeye chombo kingezama. Ni kwamba siwezi kumwambia haya maana atajishaua. Kwanza weka hilo dondoo katika muktadha wake.
Haya ni maneno ya Yona.
Naam.
Akimwambia Neema.
Nakubali.
Wakiwa nyumbani kwao, kwa sababu Yona aliona venye Sara aliwajibika katika familia yao.
Taja jinsi kinaya kinavyojitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha.
Ni kinaya vile ambavyo kukonda inaonekana na wazee ya kwamba ni umaskini, ni kutokana na umaskini, lakini kwa wakati wa kisasa huo ndo mwili ambao unatajika kwa mabinti.
Magi ongeza. Kinaya kimejitokeza vipi katika tamthilia ya Bembea ya Maisha? Na kama una habari unasema pasi, eh?
Naam, ni kinaya tunapoona Sara anasimangwa kwa kukosa mtoto, na baada ya kupata watoto wawili wa kike bado anasimangwa kwa kukosa mtoto wa kiume.
Safi sana. Eleza namna jazanda inavyojitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha.
Dina anamlinganisha mwanawe Kiwa na ng'onda. Anamwambia kuwa amekonda kama ng'onda.
Ng'onda yeye kwa kumidhilisha kule kukonda, sio? Ehe.
Bella anawalinganisha walimwengu akisema walimwengu wote wanavaa sari anapomwambia Neema.
Safi. Magi.
Kiwa anamlinganisha Neema na watoto wa kisasa.
Kikaza. Lakini msiwe mnachanganya kati ya tashbihi na jazanda. Nimeona kidogo tu hizo mbinu mnazichanganya. Asante sana mtazamaji, baada ya kusikiliza makali ya watoto walionolewa, umbwa wa msasi mkali ni wakali pia. Asante sana kwa ujumbe wako Alex Bosire kutoka Alliance High, nimeona ujumbe wako, asante sana pia. Mwalimu Fred Mogaka Polkisi School anasema anafuatilia kipindi kinapendeza zaidi. Nyambaria Boys wanasema kazi safi inapendeza zaidi. Naenda moja kwa moja kwake mwalimu. Nianze na mwalimu Kombo, kisha anatufungia kazi ndugu Alvin.
Nashukuru bingwa katika awamu hiyo ya fasihi, na kwamba wanafunzi wamewapeleka katika tamthilia ya Bembea ya Maisha ambayo imeandikwa na Timothy Arege, na pata kwamba katika tamthilia hii kulikuwa na maswali ya dondoo, na kwamba kweli wanafunzi wakaweza kufahamu hasa vigezo vya dondoo, ambapo walipaswa kubaini hasa msemaji alikuwa anamwambia nani, walikuwa wapi na kwa nini alisema na hayo, na pia wakabaini wahusika na kwamba sifa za muhusika huwa zinajiri vipi, wapata kwamba kunatokana na vitendo vya muhusika. Vile vile wapata kwamba wahusika wengine wanasema nini kuhusu yule muhusika, na wapata kwamba pia sifa zinajiri muhusika yule anapotaguzana au kutangamana na wahusika wengine. Kwa hivyo pata kwamba bingwa, wanafunzi wamejaribu kulingana na uwezo wao, na kati ya asilimia 100 ndawatunuku asilimia 80, yani A. Nashukuru bingwa.
Asilimia 80, makofi.
Katika sehemu ya kinaya tunapata kwamba hii ni hali ya kutenda kinyume na vile inavyojitokeza katika tamthilia. Mwanzo tunaona kwamba kuna kinaya, kuona Bunju mja mwenyewe elimu ya kutosha akiakisi swala la uwafidhina na kukataa mama mkwe kulala kwake, ilihali vyumba iliyo na vyumba vingi mno. Tunamwona mamaye Neema ambaye alikuwa ametembea mjini kwa sababu ya kwenda kupata dawa za kumtibu ugonjwa wa moyo aliopata. Wakati ule tunakumbuka kwamba Sara alikuwa amepitia shida chungu nzima kutokana na kipigo kutoka kwa mumewe Yona. Haya ni kutokana na uchochezi uliotoka kwa wanajamii, kwa sababu Sara alikuwa amekosa kufanikiwa kumzaa mtoto wa kiume ambaye ile jamii ilimchukulia kuwa ni mrithi wa mali yake. Napongeza na kutoa jaji langu na kusema kwamba naweza wapatia 75 kwa 100.
Telebanda, signorita, signorita. Sadakta, baada ya mcheza kwao kutuzwa, hakika kila mwenye kupanda pantosha anavuna pankwisha. Imekuwa ni furaha na fanaka kubwa zaidi katika sehemu hii ya fasihi. Tukirejea, mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo atakuwa anapiga densi hapa. Itakuwa inapendeza zaidi katika kusakata rumba. Je, itakuwa rumba ya aina gani? Watakubali? Haya basi, watakuwa wanatuonyesha wenyewe. Kumbuka hii ni Sanaa ya Kiswahili. Hii ni Vine Springs. Vine Springs. Vine Springs.
Karibu mtazamaji kwenye sehemu yetu ya mwisho ni densi, na unavyoona vidosho wako nyuma yangu, wako tayari kutuset it, kutuset it. Mina sepa.
It's the kids, baby.
Nampenda moja, sitaki mwingine, msiniwaze. Namtaka moja, simtaki mwingine, msiniwaze. Analia, nalia, naliaga, lakini dunia napagawaga. Nalia, nalia, naliaga, lakini susia na chachawaga.
Basi nasema baada ya kupiga kazi kubwa zaidi, kazi ya shokoa na kazi kubwa zaidi ikiwa ni ya msaragambo, tumeshirikiana pakubwa zaidi ikiwa ni kazi ya ujima mkubwa zaidi, nikizungumzia majaji, nikizungumzia walimu kutoka shule hii hii tu, shule ya Vine Spring, pamoja na wanafunzi wakiwemo watahiniwa. Imekuwa ni kazi bab kubwa. Nasema ni asante zaidi tena, shukran jazila kwake Mwenyezi Mungu awape tele tele mbawazi tele kama pishi la mchele. Kutoka kwangu sina la ziada. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi. Tukutane siku nyingine, kaunti nyingine, shule nyingine. Raha jipe mwenyewe. Bingo.
Wanasema Waswahili siku zote, asiyejua maana usimwambie maana, kwa sababu ukimwambia hiyo maana hata wewe utaonekana huna hiyo maana. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, shule tofauti. Kwaherini.
Heshima nasimama Kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe.